Nataka nikwambie jambo moja la msingi. Watu wengi wanadhani shetani huwajaribu watu wanapokuwa na mahitaji peke yake. Hapana, mtazamo huu sio sahihi na sio mtazamo wa kimungu. Na watumishi wengi wamewafundisha watu kwamba shetani atakujaribu unapokuwa na changamoto peke yake. Jibu sio kweli. Shetani anamjaribu mtu wakati wowote. Shetani anamjaribu mtu wakati wowote. Lakini ukweli ni kwamba anapata sana nafasi wakati ambapo mtu anakuwa dhaifu. Wakati ambako mtu anakuwa dhaifu kiimani, kifikra na kimtazamo. Mtu anapokuwa dhaifu kiimani, kifikra na kimtazamo, inakuwa rahisi kwa shetani kumjaribu. Lakini tu haiwi rahisi kwa shetani kumjaribu, inakuwa rahisi majaribu ya shetani kupata nafasi na kuweza kumshinda. Lakini kiuhalisia ni kwamba shetani anaweza kumjaribu mtu wakati ana njaa, na shetani anaweza kumjaribu mtu wakati ameshiba. Shetani anaweza kumjaribu mtu wakati ameoa. Shetani anaweza pia kumjaribu mtu akiwa hajaoa. Shetani anaweza kumjaribu mtu akiwa na furaha, na shetani anaweza kumjaribu mtu akiwa na huzuni. Shetani anaweza kumjaribu mtu akiwa amefilisika, lakini pia shetani anaweza kumjaribu mtu akiwa ametajirika. Maandiko yanasema hivi, basi kesheni na muwe na kiasi, kesheni na muwe na kiasi, kwa maana mshtaki wenu shetani anazunguka huku na huko katika huo ulimwengu ambao ninyi mpo, akitafuta mtu ameze. Manake anatafuta huku na huko akitafuta mtu ambaye yeye anaweza kupata nafasi ya kummeza. Jambo moja la msingi ni kwamba shetani hawezi kumwangusha mtu katika majaribu isipokuwa amepewa nafasi. Lakini swala la kumjaribu mtu ni la wakati wote. Watumishi wengi wametumia lile andiko ambalo linasema kwamba Yesu Kristo aliongozwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, lakini hakujaribiwa mpaka alipoona njaa. Lakini kumbuka, Daudi akiwa amepata kila kitu, akiwa amepewa kila kitu alichokitaka, siku moja aliwahi kujaribiwa akiwa na kila kitu. Mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe, sio kwa sababu ya mahitaji yake.